Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment pale kwenye bunge la kitaifa na kupitia kwenye bunge la seneti, Rigathi Gachagua bado anazidi kutafuta haki kutoka mahakamani, huku akiomba mahakama iweze kutupilia mbali hii impeachment motion dhidi yake na bado aendelee kushikilia ile nafasi yake kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Awali mtazamaji wangu, mahakama ilikuwa imepinga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya mawakili wa Rigathi Gachagua kuelekea mahakamani na kupinga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na tarehe 24 ndio mahakama itakuwa inatoa uamuzi wa mwisho na mwelekeo kuhusiana na hatima ya Rigathi Gachagua ndani ya uongozi wake katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo Rigathi Gachagua akiwa ameandamana na wale mawakili wake akiwemo Paul Muite, Ndegwa Njiru na pia aliyekuwa Secretary General wa chama cha UDA Cleopas Malala, wamefika pale Milimani Law Courts siku ya leo ambapo kesi itaanza kusikizwa kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Kesi ambazo zimekuwa zikipelekwa pale mahakamani kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua zitakuwa zinaanza kusikizwa leo tarehe 22, alafu tarehe 24 ndio sasa mahakama itakuwa inatoa uamuzi wa mwisho. Na tayari mtazamaji wangu, mahakama ni kama imeanza kuegemea upande wa Rigathi Gachagua baada ya kufanyiwa impeachment pale kwenye bunge la seneti bila uwepo wake. Serikali ya Kenya Kwanza iliharakisha na ilichukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba imemuimpeach na hata William Samoei Ruto akamteua Kithure Kindiki ili aweze kuchukua hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua. Lakini mahakama iliweza kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki. Mahakama iliweza kupinga appointment ya Kithure Kindiki, na ndiyo manake sasa hivi ni mshangao mkubwa kwa William Samoei Ruto kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba ni jambo ambalo lingekuwa rahisi kuharakisha kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini mahakama bado ndio inashikilia haya mambo yote, na kama sio uwezo ama uwepo wa mahakama, leo hii Rigathi Gachagua angekuwa amebanduliwa na kung'atuliwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu executive ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto inamsupport Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kwa haraka sana. Ukiangalia vile ambavyo waliharakisha kumteua na kumapprove Kithure Kindiki ni kitu ambayo ilionyeshana kabisa Rigathi Gachagua hana nafasi tena ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa uwezo wa mahakama Rigathi Gachagua bado ndiyo naibu wa rais. Hata kama William Samoei Ruto kuna mambo ambayo ameanza kuyafanya kwa Rigathi Gachagua, bado mahakama imeshikilia Rigathi Gachagua ndio bado anashikilia ile ofisi ya naibu wa rais hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, hapo awali baada ya kuugua na kupelekwa hospitalini, Rigathi Gachagua alikuja na habari ambazo zimewafanya maofisa wa DCI waanze kumtafuta. Na hapo jana, mtazamaji wangu, maofisa wa DCI waliweza kumsummon Rigathi Gachagua aweze kujiwasilisha kwenye ofisi za DCI. Na hii ni baada ya yale matamshi ambayo aliyasema baada ya kuwa discharged kutoka pale hospitalini. Rigathi Gachagua alisema kwamba National Intelligence Service imekuwa ikimuandama ikitaka kumwekea sumu katika chakula chake. Kule Kisumu, National Intelligence Service ilihusika kwa kutaka kumwekea sumu katika chakula chake, na pia kule Nyeri the National Intelligence Service ilihusika pia kumwekea sumu na kumwangamiza. Lakini haya madai yote ni kama yanataka kufanyiwa upelelezi, kwa sababu Rigathi Gachagua huenda alidanganyana ama alisema ukweli, na kuhakikisha kwamba jina la National Intelligence Service alijachafuliwa, ndio maanake Rigathi Gachagua ameambiwa ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI kutokana na hayo matamshi ambayo aliyasema kuhusiana na National Intelligence Service. Wakenya hawakudhani ya kwamba National Intelligence Service ingehusika kufanya kitu kama hicho, lakini Rigathi Gachagua aliweza kuelezea Wakenya kupitia kwa ile press conference baada tu ya kuwa discharged kutoka pale hospitalini. Pengine kuna mambo mengi ambayo huenda tukaelezewa kutoka kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu haya ya sumu sisi hatukuwa tunayajua, tulikuja kuyajua baada yeye kuyasema. Na pia mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua maofisa wake wa usalama waliweza kuondolewa, na habari ambazo tunazipata siku ya leo, pia wafanyikazi wake kutoka pale ofisini mwake kwenye ofisi ya naibu wa rais, wafanyikazi wake wameanza kuzuiwa wasiingie pale. Bado William Samoei Ruto anapambana kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatorudi tena katika ile ofisi ya naibu wa rais, na ndio maanake Kithure Kindiki ndio anaandaliwa sasa hivi, na baada ya uamuzi wa kesho Wakenya watakuwa wanajua kama Rigathi Gachagua ndiye ataendelea kushikilia hii ofisi ya naibu wa rais ama Kithure Kindiki ndio atateuliwa. Lakini kwa maoni yangu, mtazamaji wangu hapa BM Daily Politics, sioni kama itakuwa rahisi kwa Rigathi Gachagua kuondolewa, kwa sababu tayari alikuwa amefile cases. Ule ushahidi ambao ulitolewa dhidi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na yale mashtaka 11 ni ushahidi ambao ulikuwa hauna msingi na ni ushahidi ambao haukuwa wa kutosha, na ndio maanake alifika mahakamani akitafuta usaidizi ndio mahakama iweze kutoa uamuzi, kwa sababu pale kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti inaonekana wao ni kama walikuwa tu wamepewa kitu kidogo ili waweze kumsukuma Rigathi Gachagua akuwe impeached. Lakini hapa kwa judiciary, this is an independent body. Hapa hakuna cha corruption ama nini, lazima sheria ifuatwe. Hapa ni sheria inakata pande yote mbili, ni kama msumeno. Sheria ni kama msumeno, inakata pande yote mbili. Na kwa hivyo ndio maana yake hata unaona William Samoei Ruto sasa hivi anashangaa vile ambavyo kunaenda. Na hapo awali tulikuwa tumepata ripoti ya kwamba siku ya leo Chief Justice Martha Koome atakuwa anafanya mkutano na William Samoei Ruto ili kuzungumzia yale mambo ambayo yanawakumba majaji hapa nchini Kenya, vitisho ambavyo wamekuwa wakipokea kutoka kwa wanasiasa kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na hapo jana, mtazamaji, katika ile video ambayo nilikufanyia nilikuelezea kwamba sasa hivi judiciary na executive na pia legislature ni independent bodies, lakini hii judiciary imekuja kugundua ya kwamba kuna vile executive inataka kuioverpower judiciary. Yale maamuzi ambayo yanafanywa pale kotini huenda executive inayapuuza kwa kiwango kingine. Wakati Rigathi Gachagua alifanyiwa impeachment, mahakama iliweza kusimamisha kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, lakini bado William Samoei Ruto aliendelea mbele na kumteua na hata akakuwa approved kwenye bunge la kitaifa. Kwa hivyo hakujakuwa na uhusiano mzuri kati ya executive na judiciary. Pia kuna kile kipindi ambapo yule Masengeli alikuwa anakataa kutii amri za mahakama baada ya kuitwa zaidi ya mara 7, hakuwa anafika, na hata baada ya ule uamuzi wa mwisho hakuna kitu ambacho aliweza kufanyiwa, yale mashtaka yote yaliweza kutupiliwa mbali. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua yuko hapa Milimani Law Courts, na akitoka hapa hatujui kama ataelekea kwenye ofisi za DCI kama vile ambavyo alikuwa ameagizwa ama bado atakiuka vile ambavyo maofisa wa DCI wanataka. Lakini Rigathi Gachagua amekuwa mtiifu kutoka siku ya kwanza aanze kuwa impeached. Mahali popote ambapo amekuwa akiitwa amekuwa akifika. Kwenye bunge la kitaifa alifika, kwenye bunge la Senate alifika. Leo hii ndio huyu yuko hapa mahakamani. Kwa hivyo tunatarajia huenda Rigathi Gachagua pia akajiwasilisha pale kwenye ofisi za DCI na kuandikisha statement kuhusiana na yale matamshi ambayo aliyazungumza kuhusiana na National Intelligence Service ambayo alikuwa anadai imekuwa ikimuandama ikitaka kumwangamiza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section kuhusiana na hii process ya kumimpeach Rigathi Gachagua na vile ambavyo mahakama imeweza kuingilia kati. Je, mahakama itamnasua Rigathi Gachagua ama bado Rigathi Gachagua anaenda nyumbani? Hebu acha maoni hapo mtazamaji, alafu na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.